Bwana Stani, mambo vipi?
Safi safi mwanangu. Kama kawa kama kawa.
Inakuwaje mzee wangu? Umegeuza kofia kwanza.
Nimegusa sinionekane.
Eh?
Eh, watu watajua baba watajua ni wa mitego, si nafanya na wapumbavu.
Utaki kabisa hayo mambo.
Eh, safi.
Vipi lakini leo umejisikiaje kuja kwenye issue ya mdogo wako bana?
Ah, kiukweli mimi nimejisikia poa sana, nimepata faraja kuona kama hivi tunakuja binti mdogo amefanya kitu kikubwa hichi. Kwa hiyo ni jambo la faraja sana, maana nimekuja kumsupport, maana hapo pengine ataajiri watu, umeona, maana yake atakuwa amesaidia watu kutoka mtaani. Kwa hiyo mimi na appreciate hichi ambacho amekifanya. Eh.
Watanzania bwana unawajua, na baada ya hapo je, comment zitazuka. Kuna sponsor, kuna mbaba Asma yupo hapo.
Asma mdogo wangu anapambana, ananishirikishaga vitu vyake, ni jasho lake mwenyewe amepambana.
Eh? Kabisa.
Kwa hiyo tumpongeze, tuachane na mambo ya masponsor sio nini. Eh.
Na yeye unamwambia nini endapo atakutana na hizo comment? Maana unajua watesi wapo wengi bana.
Mimi najua ameshakutana na bad comment anazivumilia. Kwa hiyo yeye kikubwa anajua namna ya kuishi na hizo comment. Kikubwa apambane, atimize malengo yake. Ndio maana ameona Chapo amevuta mpira, Chapo ana duka. Tunategemea mbeleni hapo Chapo ana nyumba. Hivyo yani. Eh.
Sema tukiachana hapa upande wa pili, ndugu yangu, mambo mazuri kule.
Wapi?
Si nyumbani?
Eh?
Konde Village pale.
Ah, pale inshallah Mungu anasaidia kwa kweli.
Nyama vipi zinapakuliwa fresh?
Mungu anasaidia kiukweli, jambo linaenda vizuri, tunashukuru, wako sawa, wanapendana. Tulichobakia nacho sasa hivi ni ndoa. Kiwezekana mwezi Ramadhani, mimi kiukweli nitakuwa nafuturu kwa wazazi wangu pale Konde Village.
Kabisa.
Inshallah, inshallah.
Hivi ni kwa kitu gani ambacho ulikuwa unakiona kwa Harmonize kipindi ambacho hayupo na Kajala? Kwa sababu mimi najua Harmonize bwana mshua wako upo naye karibu sana. Kuna vitu gani ambavyo labda alikuwa anakwambia, "Oya Stani, uje Kajala nimeachana naye lakini da hivi na hivi nini?"
Mimi naona akiwa na Kajala anakuwa na ile spirit ya mume, yani anakuwa mume. Sio, umeelewa? Anakuwa hana ile freedom kama sisi vijana, kama sisi watoto wa mbwa. Kwa hiyo hiyo ndo ambayo naiona na mimi napenda akiwa naye kwa sababu naona hata kifikra anakuwa jambo zuri sana.
Kitu gani ambacho nakipenda kwa mama yako Kajala?
Ah, mama, kuna muda nikiona mzee yuko bize bize napita shortcut nachukua hela huku, kwa hiyo jambo zuri sana eh.
Unaokota. Bwana, shukrani sana Stani.
Bana, asante sana, asante sana. Nashukuru sana.